NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC lilipata taarifa ya uwepo wa uchafuzi wa mazingira katika eneo fulani la bandari ambalo ni eneo ambako ipo miundombinu ya kusafirisha mafuta kutoka kwenye eneo la bandari lakini kwenda kwenye depot. Baraza baada ya kupata taarifa liliamua kuja kufanya ukaguzi. Lilileta timu ya maafisa na wataalamu mbalimbali wa mafuta kuja kufanya uchunguzi wa nini hasa kilitokea katika eneo hili. Baraza likajiridhisha kwamba eneo hili ni kweli uchafuzi wa mazingira ulikuwepo na ulikuwa mkubwa uliosababishwa na kuvuja kwa mafuta katika eneo hili, na uvujaji huo ulikuwa ni wa mabomba yanayomilikiwa na kampuni ya GBP. Baada ya kugundua hilo, baraza liliwataka wadau hao ambao ni GBP kurekebisha eneo lao. Na bahati mbaya naweza nikasema mafuta haya yalianza kuvuja yakielekea katika eneo la bahari. Maana yake yakipita katika mitaro iliyoko katika kingo za bandari kuelekea katika bahari yetu ya Hindi ambayo iko ndo ilipo bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo awali ilikuwa ni kuchukua hatua za dharura ili kuweza kunusuru uvujaji usiendelee. Kwa hiyo kikubwa kilichofanyika ilikuwa ni kuzuia kwanza kwa kufunga usafirishaji wa mafuta wa bomba hilo. Lakini pili ni kuhakikisha ile miundombinu iliyokuwa inasafirisha mafuta hayo inabainishwa iko sehemu gani ili iweze kutafutiwa ufumbuzi. Baada ya kupata ufumbuzi sasa tukawataka wenzetu ndani ya siku 7 wawe wamerekebisha hiyo hali. Hivyo kwa mujibu wa sheria, kwa nini baraza limefanya hivi? Kifungu cha 110 cha sheria ya usimamizi wa mazingira kinazuia mtu yeyote kufanya uchafuzi wa aina yoyote, uwe wa kemikali, uwe wa sumu au wa mafuta, yasitapakae kwenye mazingira. Kwa hiyo kwa mjibu huo wa sheria, kampuni ya GBP ilikiuka utaratibu na ndio maana imeweza kuadhibiwa na mkurugenzi mkuu wa baraza. Kikubwa ni kutoa rai kwa wadau wote. Mabomba yanayopita katika haya maeneo ya bandari ni mabomba mengi yanayotumika kusafirisha mafuta, kwamba mabomba haya mengi yamepitwa na wakati, yani baadhi yake miundombinu yake imeanza kuchakaa. Kwa hiyo ni vema wadau wetu wa mafuta wakayarekebisha mabomba haya ili kunusuru jambo kama hili ambalo linaweza likatokea. Na nyinyi mkitazama mnaweza mkaona hapa iko miundombinu ya reli na treni haijafanya kazi kwa siku kama 3 ambayo inasafirisha mizigo kutoka bandari na kupeleka maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kimsingi upo ushahidi wa wazi kwamba kweli tumeathirika. Na ukiangalia katika eneo hili baadhi ya mimea pale ilikuwa imeanza kukauka. Kwa hiyo hili kuondoa hizi athari ni lazima wadau wote wa mafuta tushirikiane kwa pamoja. Tumeanza na hawa ambao ni GBP wameguswa, lakini na wadau wengine ambao bado halijatokea. Tusingependa jambo hili lijitokeze kwa wengine, ili kunusuru usalama kwanza wa bandari, lakini pili kunusuru biashara yao pia ya mafuta. Maanake mafuta yanavyovuja na wao wenyewe kuna namna moja au nyingine wanaingia hasara isiyokuwa ya lazima.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.